A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar wa ashkuruhu kama ta'adhana biziyadati liman shakar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu walau kariha man ashraka bihi wa kafar wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul bashar الشافع المشفع في المحشر صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Amma ba'd, ndugu yangu Muislamu na ndugu yangu msikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na hadithi zetu za al-Arba'ina an-Nawawiyya, na leo insha Allah tunaingia hadithi yetu ya 14, hadithi inayosema an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin الثيب الزاني والنفس بالنفس وتارك لدينه المفارق للجماعة. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Imepokelewa kutoka kwa Ibn Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie, akisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, si halali damu ya mtu Muislamu isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Athayibu zani ni mtu aliyeoa au kuolewa akawa ni mwenye kuzini. Wanafsu binnafs, na nafsi kwa nafsi, yani kuua mtu. Watariku lidinihi almufariqu liljamaa, na mwenye kuacha dini yake na kujitenga na jamaa. Hii hadithi imepokelewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Ndugu msikilizaji, Uislamu umekuja na dharura tano. Hizi dharura ni za kuweza kulinda mwanadamu katika maisha yake hapa duniani. Ya kwanza ni hifdhi din, ni kule kuilinda au kuihifadhi dini kwa kumchukulia hatua ya kisheria yule ambaye ni mwenye kuichezea dini, aingie atakavyo, atoke atakavyo. Na msingi wa pili ni hifdhul aql, ni kuihifadhi na kuilinda akili ya mtu kutokamana na vitu ambavyo vinaathiri vibaya au kuharibu akili yake. Mfano ni ulevi na mihadarati. Kwa hivyo dini ya Kiislamu imekuja kuhifadhi na kulinda akili ya mwanadamu iwe salama kwa kumchukulia hatua mlevi na mwenye kutumia mihadarati. Dharura ya tatu ni hifdhu nafs, ni kule kuhifadhi nafsi ya mwanadamu, kulinda nafsi ya mwanadamu kutokamana na mtu au watu kutouana ovyo, na ndipo sheria ikawekwa ya kuua mtu ambaye anamuua mwenzake kikusudi. Dharura ya nne ni hifdhul mal, ni kuhifadhi na kulinda mali ya watu. Inahifadhiwa vipi? Kwa kuchukuliwa hatua kwa mtu ambaye atakuwa ni mwenye kufanya uwizi, kwa kumkata mkono. Inazuia watu kuvizia wenzao manjiani na kuwanyang'anya. Kwa hivyo dini ya Uislamu imekuja kuhifadhi mali ya watu kwa njia kama hizo. Ya tano ni hifdhul ardh, ni kule kuhifadhi na kulinda heshima ya mtu kwa kuchapwa viboko mtu ambaye atamtuhumu Muislamu mwenzake kwa kitendo ambacho hakukifanya, kitendo cha uovu, ila tu atakapokuja na mashahidi wanne, kama tutakavyoeleza katika hadithi hii yetu leo insha Allah. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, dini ya Uislamu kama tulivyosema kitambo pale ni kwamba ni Ni maisha kamili ya mwanadamu. Dini ya Uislamu imekamilika. Dini ya Uislamu ni dini inayojisimamia. Dini ya Uislamu ni dini ya kufuata sheria. Ndugu msikilizaji, mwenye kudhihirisha Uislamu, basi sisi tunamkubali na tunampokea, na damu kama ile inakuwa ni yenye kulindwa kisheria, isipokuwa kwa haya mambo matatu ambayo yametajwa katika hii hadithi. Ya kwanza ni athayibu azani. Athayib ni yule mtu ambaye anamuingilia mkewe wa halali kwa nikaa iliyo sahihi. Kwa hivyo anakuambia athayibu zani ni mtu yule ambaye anamuingilia mwanamke lakini kwa njia ambayo si sahihi, haikufanyika kwa njia ya nikaa. Kwa hivyo sheria ya Kiislamu inasema athayibu zani, mtu aliyeoa au kuolewa akawa ni mwenye kuzini, basi damu yake inakuwa ni halali, kupigwa mawe mpaka kufa. Ama kama hajaolewa ni bikra, huwa hauliwi, yule hauliwi, bali anapigwa viboko 100. Utathibitisha vipi ya kwamba huyu mtu amezini na anafaa kuchukuliwa hatua ya kisheria? Wanavyuoni wanasema ili hatua ichukuliwe inapaswa kupatikane mashahidi wanne waadilifu, wawe wamehudhuria pale na wameona kile kitendo kikitendeka, na wameona kwa macho yao tupu ya mwanamume ikiwa ndani ya tupu ya mwanamke. Hapo ndipo ushahidi huo unakubalika kisheria. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni yule mtu aliyetenda kile kitendo, yeye mwenyewe ajisalimishe na akiri kwa kiongozi au kwa kadhi ya kwamba ametenda kile kitendo na anataka achukuliwe hatua. Hizo ndi njia mbili ndizo njia pekee ambazo zinathibitisha kitendo hicho kutendeka, na ndizo njia mbili ambazo sheria au hukumu inafaa kutekelezwa. Njia ya pili ni nyepesi, lakini njia ya kwanza ni ngumu. Mpaka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema njia hii ya kwanza ya kupatikana mashahidi wanne waadilifu wameona kile kitendo kwa macho yao, tupu ndani ya tupu, ni mustahil, haiwezekani. Ndugu msikilizaji, hasa tukijiuliza, je, kukiwa na CCTV inakubalika kutoa ushahidi? Haikubaliki. Kwa sababu gani? CCTV haitakuonyesha kile kitendo kimetendeka, tupu iko ndani ya tupu. Labda itaonyesha tu kuna kitendo kinaendelea kufanyika, lakini haionekani. Huwezi kutekeleza hiyo hukumu kwa kujengea CCTV. Na katika kukiri, njia ya pili hiyo ambayo tumesema ya kukiri mtu ya kwamba ametenda kitendo hicho mbele ya kadhi, mbele ya kiongozi, ya kwamba achukuliwe hatua. Je, inampasa kusema tu mara moja kwamba nimetenda kitendo cha zina na ninataka nitekelezewe hukumu, au inabidi arudie kukariri mara nne yale maneno yake ndio yakubaliwe? Hapa wanavyuoni wametofautiana kutokamana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Malik, ambapo alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakiri mbele yake ya kwamba ametenda kitendo cha zina, akamwacha, akaenda akarudi tena, akamweleza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ametenda kile kitendo. Mtume akamwacha tena mpaka mara ya nne, ndiye akamuuliza, abika junun, je, wewe una wazimu? Yani anamwacha, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, anaona huyu kachanganyikiwa au vipi? Akamuuliza, abika junun, wewe una wazimu? Akamwambia, la, sina wazimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma kwa watu wake kuwauliza jamaa zake, huu bwana mvipi, hali yake huwa ni vipi? Wakasema, tutamuona ako sawa, yeye hana tatizo yoyote ya kiakili. Basi akatuma wanuse kama watapata kuna harufu ya kilevi, harufu ya pombe. Wakaenda wakamnusa, hana harufu ya pombe wala hajulikani kuwa ni mtu mlevi, akili yake iko salama. Basi hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha atekelezewe hiyo hukumu, akapigwa mawe mpaka kufa. Na kuna wanavyuoni wanasema Si lazima akariri zaidi ya mara moja. Kule kusema kwake ya kwamba ametenda kile kitendo, basi yeye mwenyewe amekiri, hatua inachukuliwa. Nayo pia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kijana kijakazi aliyezini na mke wa bosi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia akariri, bali kijana alichapwa viboko 100 na kutolewa kupelekwa uhamishoni kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hivyo kauli ambayo imepitishwa na wanavyuoni ni kwamba kule kusema mara moja, kukiri kwako mara moja kwamba umetenda kile kitendo imetosha kuchukuliwa hatua, isipokuwa tu kama kutakuwa na shaka na shubha na utata ya labda huyu mtu hali yake labda si sawa, labda na ugonjwa wa akili au ana ulevi ama ameathirika kwa njia moja ama nyingine, basi ndiye itabidi wangoje akariri mara kadha ili kuthibitisha ile hali basi. Lakini kama ni mtu anamjua ni salama wa akili, hana maradhi yoyote ya kumsibu akili yake, basi inachukuliwa kule kukiri kwake kwa mara moja. Ndiyo kauli ambayo imechukuliwa na wanavyuoni. Na hapa tunajiuliza, je, liwati hukumu yake ni kama hukumu ya zina? Wanavyuoni wengi wamekubaliana, ingawaje kuna wengine wana kauli tofauti, lakini wanavyuoni wengi wamekubaliana ya kwamba liwati hukumu yake ni kama hukumu ya zina, na wakasema wengine ni kwamba hata ni mbaya zaidi kuliko kitendo cha zina. Kwa hivyo hukumu yake inaingia pamoja na hukumu ya mzinifu, apigwe mawe mpaka kufariki, au kama hajaoa ama kuolewa apigwe viboko 100. Tunajiuliza swali lingine, je, ikiwa ni mtu kabakwa, umetendewa kile kitendo kwa nguvu? Sababu kuna wabakaji wa kiume na kuna wabakaji wa kike. Kuna wamama wanabaka vijana. Sababu ubakaji tusione tu upande mmoja kwamba mtu akisikia kubakwa basi ni mwanamume amembaka mwanamke au amembaka mtoto. Ni pande zote mbili. Kuna wamama, wanawake wanaowabaka vijana na watoto wa kiume. Kwa hivyo hukumu yake inakuwaje? Hukumu inakuwa kwa yule aliyebaka, si yule aliyebakwa. Sababu hakutaka kufanya kile kitendo, lakini kalazimishwa kwa nguvu, kashikwa kwa nguvu, ndiyo mtu akafanya kile kitendo. Kwa hivyo kukipatikana ushahidi tulivyosema, itabidi hatua ichukuliwe. Ndugu msikilizaji, ya pili wanasema an-nafsu bin-nafs, kulipiza kisasi. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, enyi mlioamini mmefaradhiwa kulipiza kisasi kwa kuua. Kwa hivyo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba mwenye kuua naye pia afanyeje? Ili pia auliwe. Hapo ndiyo haki inatendeka. Tukirudi nyuma kabla ya Uislamu, watu hawakuwa na sheria yenye mpango, watu hawakuwa na nidhamu ya kuweza kutoa hukumu ya kiusawa, hukumu isiyokuwa na mapendeleo, hukumu ya haki. Zama hizo mtu akiua, basi kabila au kijiji cha yule aliyeuawa hulipiza kisasi kwa kwenda kuvamia kabila lile au kuvamia familia ile na kuua watu kiwango wanachoweza kuua. Hawaangalii yule aliyetekeleza kitendo, awe yupo katika kile kundi ama hayupo, wao wataanza kuua kabila lile au kuua jamii ile au kuua watu wa kijiji kile. Sasa unakuta yule aliyetenda ni mmoja, lakini walioathirika ni watu wengi. Wanaweza kuuawa hata watu 10 kwa kitendo cha yule muuaji mmoja. Kwa hivyo hakukuwa na nidhamu ya kudhibiti mambo kama hayo. Na wakati ule unakuta uhasama kama huo unakuwa ni wa kuendelea, watoto wakiendelea kurithi uadui na chuki kwa kabila lile ambalo liliwatendea kitendo kama kile. Ndipo ukaja Uislamu na kuja kuweka mambo sawa, kuzuia vita vya kikabila, kwa kuweka sheria kama hii ya kwamba mtu akitekeleza ni huyo huyo mtu, an-nafsu bin-nafsi, aliyeua mmoja yeye pia anauliwa mmoja, sio kuua jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, jazaa au malipo ya uovu ni uovu mfano wake, yani moja kwa moja, si moja kwa 10. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, hukumu ya qasas ni hukumu ambayo imewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo hapo familia ya yule ambaye ameuliwa, Mwenyezi Mungu amewapa ruhusa ya kuweza kusamehe na kukubali fidia, malipo ya wale au mtu aliyemuua mwenzake. Kama atatoa fidia, watakubaliana watoe fidia ya yule mtu ambaye ameuawa, basi familia au waangalizi au wasimamizi wenye haki ya yule aliyeuawa wamepewa hiyo ruhusa ya kuweza kusamehe na kukubali fidia, na mambo yanaishia pale. Jamii inakuwa bado iko sawa, hakuna kuangamizana, hakuna kuuana, hakuna kupigana, hakuna uadui kuwekwa moyoni, inakuwa mambo yamekwishia hapo. Na tukiona katika zama hizi sheria kama hii haitekelezwi, utakuta mtu ameua mwenzake, lakini kwa sababu ana pesa, ni tajiri, basi anashika mawakili mashuhuri, mawakili maarufu, mawakili wakubwa, wanaenda kumsimamia na kumtetea mbele ya kadhi. Anaenda na haki ya yule mtu aliyedhulumiwa kwa kuuawa bila ya haki. Wanatetea mtu aliyedhulumu, ilhali hata wao hao mawakili wanajua vizuri sana ya kwamba huyu mtu kweli kamuua yule, lakini anatetewa ili asipatikane na hatia. Hii ni dhulma. Wewe wakili utakuwa masuul mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kutetea dhulma badala ya kusimama na haki. Watu wanafaa kukataa kusimamia watu kama hawa, kuwatetea, waache sheria ichukue mkondo wake. Lakini maskini anaumia, maskini hana haki. Na ndipo ukaona sheria ya Uislamu ikaweka hata kule kusamehe na kukubali fidia ni haki iliyopewa watu wa yule ambaye ameuliwa. Ikiwa watakataa fidia yako, wakakataa kupeana msamaha, basi itabidi haki itekelezwe, hata kama ni tajiri kwa tajiri, hata kama ni kwa mtoto wa mtu maarufu, itabidi haki ichukue mkondo wake. Kwa sababu ingekuwa ati lazima mtu ukiua basi una khiari mbili, ima hukumu itekelezwe au utoe fidia. Watu wangekuwa na uana ovyo, akijua tu nitalipa, mimi nina pesa. Unaona huyu mwenzako anataka kusimama mbele yako labda kikazi au mathalan kusimama katika viti vya uongozi, basi unamuondoa kwa kumuua, alafu unalipa, unasema nitalipa tu. Ndipo Mwenyezi Mungu akaweka hiyo sheria ya kwamba haki ni kwa wale watu wa yule mtu ambaye ameuawa, ima wasamehe wakubali fidia, ima haki itekelezwe. Angalia uadilifu wa Uislamu, angalia kuhifadhi nafsi, kwa sababu mtu akijua hatua kama hii itachukuliwa, basi kila mtu ataogopa kutekeleza kitendo kama hicho. Na utakuta pia siku hizi mtu ndiyo amekutikana na hatia ya kuua mbele ya jaji, imethibitishwa kweli huyu kaua, lakini haki haitekelezwi ya kuuawa yeye, bali anafungwa miaka 50, anafungwa sijui, anafungwa miaka 100, anafungwa eti maisha. Itafika wakati labda amekaa miaka 25 ndani ya jela, kisha kuna haki ya rais wa nchi kuweza kusamehe watu kama hao, kisha anasamehewa, anatoka. Si watu wa yule aliyeuawa ndio wamemsamehe, bali kusamehewa kwa mtu mwingine ambaye hahusiki. Inakuwa ni makosa, hiyo ni dhulma. Na kusamehe kwenyewe pia kusiwe baadhi ya watu wenye haki wameelewana na yule muuaji, wakapewa kitu kidogo, Kisha wakakubali kumsamehe, itakuwa ni dhulma ambayo imemfanyia yule ambaye ameuawa. Kwa hivyo ndugu yangu msikilizaji, Uislamu ni dini ya haki, ni dini inayofuata sheria, ni dini ya kulinda mali na nafsi za watu. Na ya tatu inasema ni yule atariku lidinihi almufariqu liljamaa, yule anayeacha dini yake na kujitenga na watu wa dini yake. Huu ni uhalifu, tena uhalifu wa hali ya juu, kwa sababu tendo kama hili linaleta madhara katika jamii, kwa sababu mtu kama huyu si mtu wa kuaminika, si mtu wa amana, si mtu wa kuweka ahadi. Atakubalika vipi katika jamii? Masuala ya dini si masuala ya mzaha, wala si mchezo wa mtu kuingia na kutoka anavyotaka. Ni masala mazito. Kwa hivyo ukiingia ni baada ya wewe kuridhika, baada ya wewe kufanya tafiti zako, ukaona hii ni haki, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, mtume ameletwa kuja kuieleza na kuifafanua na ukaielewa, ndio maana ukakubali kuingia na kuifuata, kwa sababu haulazimishwi kuingia. La ikraha fi din, hakuna kulazimisha katika kuingia kwa dini. Kwa hivyo ni wewe umeridhika na ukaridhia, ndio maana ukaingia. Kwa hivyo kuingia na kutoka hakukubaliki. Na kitendo kama hicho hakitekelezwi kiholela. Si watu binafsi tu wakaamua kuchukua hatua ya kwamba huyu ametoka katika dini, basi wanaanza kuua watu ovyo. La, haikubaliki. Au huyu kazini wamekuta barabarani wakamshika mtu eti mzinifu, wakampiga, wakamuua. Au hata mtu ameuliwa, wamejua kweli huyu kaua, lakini wakachukua hatua mkononi mwao, haikubaliki. Wanafaa kupelekwa katika mahakama ya kisheria mbele ya kadhi, ndiye anayetoa hukumu kama hiyo, kama ni nchi za Kiislamu. Kwa sababu mlango huu ukifunguliwa hivyo, watu wangekuwa na uwana kila siku. Wewe una uhasama na mtu, una uadui na mtu, hupendani na mtu, basi utamsingizia kwamba amefanya hivi, watu wanakuja wanamuua. Na hapa masala ya jinai kama hizi kuchukuliwa hatua ya kuuliwa, kuna watu wanafahamu makosa, wanaona Uislamu ni dini ya kuua, ni dini ya upanga, ni dini inayomwaga damu za watu. Sivyo ndugu yangu msikilizaji, Uislamu ni kutekeleza sheria ya Mwenyezi Mungu alivyoiweka, na si sheria mpya, ni sheria ya mitume waliotangulia. Na hata sheria za nchi, wao pia wameweka sheria zao ya kwamba mtu akifanya jinai fulani anastahiki kuuawa. Ipo na zishatekelezwa hukumu kama hizo. Kwa mfano, kutokee kuna watu, kikundi cha watu kinataka kufanya mapinduzi katika nchi, wakashikwa. Sheria constitution inasema hao wamefanya high treason, inamaanisha kwamba jinai waliofanya ni jinai kubwa ambayo inastahiki nini? Death penalty. Wanafaa kuchukuliwa hatua ya kuuawa. Si Uislamu, ni sheria ambayo imewekwa na constitution ya nchi, sheria ya nchi, katiba ya nchi ndiyo imewekwa hivyo. Tena kunyongwa au kupigwa risasi hadharani mbele ya watu. Mfano mwingine, kiongozi ameapishwa kuwa ni rais wa nchi, kisha kutokee mwingine naye anataka kujiapisha kwamba ni rais wa nchi. Katiba inasemaje? Ya kwamba yule ambaye anataka kujiapisha ni kinyume na sheria na itakuwa amefanya jinai ya hali ya juu na anastahiki kuuawa. Na kuna sheria ya robbery with violence, wenye kufanya uwizi wa mabavu kwa silaha na vitu kama hivyo wanafaa kuchukuliwa hatua ya kuuawa. Kwa hivyo kwa Uislamu kutoka katika dini ni high treason, ni jinai ya hali ya juu, ni kama kushirikiana na adui wa nchi yako. Hiyo ni treason pia, ni high treason ambayo mtu anafaa kuuawa kwa kushirikiana na nchi ya adui.
Kwa hivyo na wewe kutoka katika dini ya Uislamu baada ya kuingia ni kama kushirikiana na adui au kutoa siri za nchi kwa nchi adui. Na tukiangalia, ndugu msikilizaji, hata Biblia kuna adhabu ya kifo, wawe wanafuata au hawafuati, lakini ipo. Paulo katika Warumi 3:1-7 aliunga mkono na kutambua uwezo wa serikali kuweka adhabu ya kifo. Na katika Mwanzo 9:6 inasema, atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo humwagwa na mwanadamu. Si adhabu ya kifo hiyo, yani mwenye kuua ndio kama hii yetu hii, an-nafsu bin-nafs, mwenye kuua nafsi na yeye pia atauliwa. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, tusiwe ni kuangalia upande mmoja tukaacha upande mwingine. Uislamu haukuja kumwaga damu ya watu kiholela, wala Uislamu haukuja kwa upanga, bali ni kufuata sheria na kuweka udhibiti wa mambo. Watu wasichezee masala kama haya ya watu kuuana ovyo, ya watu kufanya ufisadi ovyo, bali hatua inachukuliwa ili kuzuia mambo kama hayo kuenea na kuendelea. Ndugu msikilizaji, mpaka hapo na mpaka wakati mwingine insha Allah, kwa hadithi nyingine, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kusikia yaliyo mema na kufuata na kuepuka mabaya, na tunamuomba tujalie ni wenye kufanya mema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie umri wenye kheri na sisi na wazazi wetu, na awasamee ndugu zetu waliotutangulia, awaruzuku pepo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.